Wapo mashujaa wengi sana hapa kati yetu, hatuwezi kusimamisha kila mmoja kutuambia yeye amekuwa shujaa kwa miaka mingapi, lakini tujipongeze wote kwa kuwa mashujaa.
Na pengine
Hata kama una siku mbili, una miezi miwili, una miaka mingapi, wewe ni shujaa.
sasa Sifa, twende taratibu kwa sababu mtu kama na siku mbili alafu akaamua kushuka kwenye kituo alafu tukampongeza tukamwita shujaa. Labda tu niseme ya kwamba mashujaa wa ndoa kama nilivyomsikiza mchungaji Paul Semba, mojawapo ni kwamba mashujaa wa ndoa hawana nyumba ndogo. Yaani alitumia neno anasema hawana michepuko.
Ni kweli kabisa, na mashujaa wa ndoa hawaachani.
Na Mungu anachukia mashujaa ambao wanafika mahali wanasema wanaachana. Kwa hiyo tunakutia moyo msikilizaji na mtazamaji wa Morning Star Television pamoja na Star Religion kwa ngamuzi cha Continental, ikiwa nao umekuwa mmoja kati ya mashujaa wa ndoa wakaingia katika ndoa, mashujaa hawaachani.
Mbele yetu iko kwaya nzuri ya vijana wa Bupandagila High School. Wameombwa rasmi kabisa kurudia wimbo wao. Inaonekana umewavutia watu wengi. Wameomba urudiwe wimbo wa pembezoni kama sikosei. Kwa watu tubariki kwa wimbo huo, na kisha itakuja kwaya ya Bariadi ambayo imesafiri kutoka mbali na kuja hapa kwa ajili ya mahubiri ya ushindi hatimaye.
Nimpongeze Frenki Kube ambaye yeye ni mwendesha bodaboda katika mtaa wa Pambarodi. Wanasema leo ameamua kufunga biashara yake na kualika bodaboda wenzake 15 wakisikiliza mahubiri haya. Mungu awabariki sana.
Amina, hiyo ni habari njema.
Lakini pia nimpongeze Mrs. Victoria Bongela katika kituo kile cha Kisarawe, tunatambua uwepo wenu. Tumpongeze mchungaji Nuhu ambaye yeye ni mkurugenzi katika idara ya chaplainsia pale Sengerema. Wanasema TUCASA wanatupata vizuri na watu 17 tayari wamejitoa kwa ajili ya ubatizo.
Na kituo cha Pasiansi kutoka kwa mchungaji Eli Mramba, mtoa Pasiansi wamebatiza watu 35, Kayenze 16, Ilemela 7 na Pasiansi 12, na wanasema ubatizo mwingine unafuata Jumamosi ijayo.
Lakini pia hawa wanasema kwamba tuko katika kituo cha Kibangu Juu, tumefungua na watu 74 na watoto 26, watoto 20 na wengi wamejitoa kwa ajili ya ubatizo pia. Mungu awabariki Kibangu Juu.
Tubarikiwe kwa njia ya nyimbo. Vituo ni vingi, tutaendelea kuwapa taarifa kwa wale ambao wamebatiza siku hii ya leo.
Hawa Bupandagila watakuwa wakija na wimbo unaosema Pembezoni. Mungu awabariki mnaposikiliza ujumbe huo.
Pembezoni mwa birika la uponyaji Bethesda, palikuwa na mtu mmoja mgonjwa sana, amepooza.
Alisubiri kwa miaka 38, ndipo Sabato moja Yesu Kristo akamponya mtu huyu.
Alisubiri,
Alisubiri kwa miaka
ndipo Sabato,
38, ndipo Sabato moja Yesu Kristo akamponya mtu huyu.
inuka mwanangu,
Inuka mwanangu,
ubebe,
ubebe godoro lako,
inuka nenda,
inuka uende ukapumzike nyumbani.
kwa muda mrefu
Kwa muda mrefu
umeteswa,
gonjwa hili limekutesa we, leo ndio mwisho, kapumzike.
leo ndiyo mwisho. Inuka, inuka mwanangu,
Inuka mwanangu,
beba,
ubebe Nyumbani
kwa muda mrefu,
kwa muda mrefu,
gonjwa
gonjwa hili limekutesa we, leo ndiyo mwisho, kapumzike. Shetani amekutesa, kakusonga songa na dhambi, magonjwa na shida na dhiki ya kusumbua, wahangaika. Umesubiri kwa miaka mingi bila kupata msaada, twakutangazia uhuru wako ndugu, leo njoo kwa Yesu.
umesubiri,
Umesubiri kwa miaka mingi bila kupata msaada, twakutangazia uhuru wako ndugu, leo njoo kwa Yesu.
njoo kwake Yesu
Njoo kwake Yesu
ili upate,
ili upate uponyaji, msamaha wa dhambi, maana Yesu ni wa rehema, hakuna mwingine awezaye kukuokoa we, ni Yesu pekee awezaye.
hakuna mwingine, ni Yesu. Njoo kwake Yesu,
Njoo kwake Yesu ili upate uponyaji,
msamaha wa dhambi,
msamaha wa dhambi, maana Yesu ni wa rehema, hakuna mwingine awezaye kukuokoa we,
hakuna mwingine, ni Yesu.
ni Yesu pekee